Ni muda wa Diamond Platnumz Simba kutoka WCB. Diamond Platnumz bwana ameweka wazi kwamba kesho Disemba 15, 2021 anaachia hit song. Sio kwamba anaachia wimbo, ila anaachia hit song. Karibu sana kwenye E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Linki app mpya na kijanja kabisa kwa kweli mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri, basi unapaswa kufanya ni kudownload application ya Linki kupitia Play Store, then jiunge na familia ya wajanja waliopo ndani ya jiji la Dar es Salaam. E bana, Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake ameweka wazi kwamba kesho Disemba 15, 2021 ataachia wimbo kufungia mwaka. Yes, ikiwa ni miezi miwili imepita sasa, takriban miezi miwili toka achie audio yake ya ngoma yake na kwenda kwa jina la Gimme akiwa amshirikisha Rema kutoka nchini Nigeria. Gimme ya Diamond Platnumz akiwa amshirikisha Rema ilitoka Oktoba 15, 2021, and kwa bahati mbaya hatujapata video yake. Sio jambo la kawaida kwa Diamond Platnumz kuachia audio bila kuachia video, haswa kwa ngoma kubwa kama hii ambayo amemshirikisha msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa barani Afrika kwa ujumla. Na Diamond Platnumz ameona kwamba asifunge mwaka 2021 hivi hivi, kaamua kuwa bless mashabiki zake kwa kuachia wimbo mpya ambao atauachia kesho tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Diamond Platnumz ameandika ujumbe huu hapa ambao unamaanisha kwamba kuna kazi mpya ambayo inakuja siku ya kesho. Yes, Diamond ameandika kwanza picha yenyewe kwanza imeandikwa new hit tomorrow. Alafu chini akawa ameandika kwenye caption sasa ameandika yes, dropping a brand new hit tomorrow. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwataarifu mashabiki zake kwamba wakae mkao wa kula, kesho anaachia wimbo mpya. Can you guess hii itakuwa collabo au atasimama kama solo artist? Kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa ni msanii mkubwa sana barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, hivyo anaweza kasimama na msanii yeyote ambaye atamhitaji kwenye ngoma yake. Je, unaweza kutabiri hapa itakuwa ni collabo au atasimama kama solo artist? Drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.